Hiki ni kikao cha uwazi, mmezungumza vitu vya uwazi na sisi tumevichukua kama vilivyo, na sasa tunakwenda kufanyia kazi. Naomba nirudie tena, mridhie tukafanye biashara hii nchi iendelee. Narudia tena, nawaomba sana wafanyabiashara, pamoja na hatua hizi na maelekezo haya na kamati hii ambayo itafanya mapitio, endeleeni kujenga imani na serikali. Na wasihi na waomba mrudi kazini ili tufanye biashara. Naomba nirudie tena kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi kwa niaba ya watendaji wangu huku chini tunawaomba pamoja na hatua hizi mzuri ambazo nimezitangaza hapa, ambazo zitaleta mrejesho, na kwa kuwa chama chenu kipo, naomba mridhie tunusuru soko la kimataifa liendelee kuwa na heshima yake, tunusuru mikopo tulioipata, lakini pia tuendelee mji uchangamke. Hapa siku mbili tatu hizi Dar es Salaam haikuwa Dar es Salaam kabisa. Ujumbe mmeutoa, tumeupokea. Naomba mrudi mkaendelee na shughuli zenu. Nataka niwashukuru. Makofi haya ni ishara kwamba mmeridhia kwenda kufungua biashara, mkiwezekana hata leo ukitaka. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais anafuatilia tukio hili kwa njia ya vyombo vya habari, television zote, naona anaona. Naomba makofi yazidi ili ayaone afurahi mama yetu. Naomba turudie tena. Naomba turudie tena tuwaambie Malawi, Msumbiji, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda waliokuwa wamesitisha tiketi zao wanunue kesho waje kununua bidhaa. Tuwapigie makofi mengi. Nimefurahi sana, nawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa niaba ya watendaji wote huu. Kila kitu tumekabidhi kwa kamati. Yale yote yameorodheshwa, walionayo makatibu wakuu na yale yaliyotamkwa na wafanyabiashara mtayatoa. Ile pepa yako mzee wa Tanga inarudi tena kwenye kamati yako, utaiweka humo humo. Na maelezo yako yale bwana Ndegigwa na nani sijui mama Bonge nani na bwana Vunja Bei, mimi ndio kwanza nakuona leo ingawa navaa sana jezi zako. Kwa hiyo jamani, mimi nimefurahi. Je, nikisema kufikia hatua hiyo mkutano wetu tumeahirisha mpaka siku nyingine? Sawa eh? Jamani, nawatakia kila la heri.